Na unapokuja kushuhudia fainali, wewe kama mwandaaji utakiwi uwe sehemu ya migogoro inayoendelea katika michezo hii. Sasa nimeomba nizungumze kidogo ili niwaache muendelee na utaratibu wenu. Alafu nilikuja na mzigo hapa wa zawadi hizi hapa kwa ajili ya kuwakabidhi washindi, lakini sasa tumekubaliana kwa sababu kuna sintofahamu, basi niwaache muendelee na utaratibu wenu. Kesho wakati wa fainali ya mpira wa miguu, na yule mshindi wa pili na wa kwanza atakayepatikana watakuja kwa ajili ya kuchukua zawadi zao. Lakini kwa sababu mshindi wa kwanza, wa pili na watatu watakuja kuchukua zawadi zao, lakini kwa sababu kuna utata nimeuona wa vilabu hivi viwili, sawa, kesho ukiacha na mashindano haya yanayoendelea ambayo zawadi yake iko pale pale, kesho wakati kule kunapigwa fainali ya football, kesho na dhamini pambano jengine la timu hizi mbili lipigwe hapa hapa kwa zawadi nyingine, kwa zawadi nyingine. Lakini zawadi hii itakuwa ya mshindi atakayeshinda tu, ambayo nitatoa shilingi 100,000 kwa kuanzia, lakini kadri nitakavyoamka nitajua nini cha kufanya. Sawa eh? Na sasa kesho nitakuwepo mwenyewe niangalie uhalisia, niwaombe marefari muwe makini katika maamuzi hayo. Baada ya kusema hayo, sitaki nichukue muda mrefu sana, niwache mambo yaendelee na mimi nisiwe sehemu ya mgogoro unaoendelea.
Ibrahim Bofu ni kocha na kiongozi wa timu ya Msufini Combine. Kilichotokea uwanjani ni maamuzi binafsi ya refa ambaye yeye ameamua kuipa ushindi timu ya Juhudi Princess. Tuko katika mchezo, na uzuri wa mchezo wa rede ni mchezo ambao uko wazi, ni mchezo ambao makosa yanaonekana na madhara yanaonekana wazi. Kilichotokea ni mchezaji wa mwisho wa Juhudi Princess ambaye amebabuliwa na Razmeni ameona na amemfikishia taarifa refa kwamba mchezaji huyo amebabuliwa, ambao sisi tulikuwa tunakwenda kushinda goli la pili, lakini refa kwa utashi wake yeye amekataa, akasema kwamba mchezaji hajababuliwa, kwamba mchezo uendelee. Na ni tukio la pili mchezaji huyo huyo mmoja anababuliwa na yeye refa amekuwa akikataa hilo. Maana yake kwamba yeye kwa utashi wake na kwa matakwa yake amekuwa hataki timu ya Msufini Combine ipate ushindi. Basi na sisi tumeona hatuna haja ya kupoteza nguvu zetu nyingi wakati refa yeye anahitaji maamuzi ambayo anataka yeye au ushindi anataka yeye kuupeleka kwa nguvu zake anakokutaka yeye. Basi tumeamua tumwachie ushindi, sisi tuondoke zetu. Unajua kimichezo ni kuna vitu ambavyo vinadhoofisha sana michezo na vinarudisha sana nyuma michezo. Sisi tumefanya jitihada nyingi sana tokea 2017 tunauchezesha mchezo na tunaupigania mchezo uweze kufika mbali. Lakini watu wa namna hii ndio watu ambao wamekuwa wakififisha na kudhoofisha jitihada zetu. Unapokuwa na refa ambaye yeye hataki kutenda haki uwanjani, yeye ni mtu ambaye anarudisha nyuma maendeleo na anakwaza maendeleo ya huu mchezo. Sisi tumefanya jitihada nyingi, tumeandaa timu, tumepambana kutokea tulikotoka ili tuje kushinda. Hatukukataa kucheza mchezo ili mshindi apatikane katika uhalali. Umeelewa? Sisi tumecheza kwa nguvu zetu, kwa jitihada zetu, na tumekuwa tukimbabua mchezaji kwa nguvu zetu. Mara ya kwanza tumebabua, yeye kakataa. Tukaona sawa, ni makosa, labda amekosea bahati mbaya. Mara ya pili tena anapokataa, maana yake ni makusudi.
Kwamba hilo ni kusudi lake kutaka kuhakikisha timu ile inashinda na sisi tunashindwa kwa jitihada zake yeye na si kimchezo. Kwa upande wetu sisi tumeona hatuna haja ya kuendelea kucheza katika michezo ya namna hii, kwa sababu tumeshirikisha uongozi na ameitwa Lazimeni ambaye yeye alikuwa karibu na tukio, amethibitisha kwa mchezaji kweli amebabuliwa, lakini bado uongozi hautaki kusimamia haki. Uongozi bado unataka kusapoti kile ambacho refa anakihitaji. Sasa sisi tunakimbilia wapi? Hatuna kimbilio. Kimbilio letu kwa uongozi, ili uongozi utende haki. Uongozi umeamua kumpa haki refa ili ile timu pinzani iwe haijafungwa. Maana yake mpaka uongozi uko upande huo. Kwa sisi tumekuwa yatima katika mchezo. Sasa yatima anapokosa matunzo mazuri inabidi akatafute matunzo mengine. Kwa sisi hatuna haja ya kuendelea na hili.
Ahmed Asmani au Mudigata au almaarufu Mo Nakuwa. Mimi ni kocha wa timu, sema kwa siku ya leo nimesimama kama dokta wa timu. Kitu ambacho kimetokea leo ndani ya mchezo wetu, yani kuna tatizo tu kutokuelewana kati ya refari na Lazimeni. Hivyo vitu vilivyotokea hapa leo kwamba Lazimeni aliona mtu kababuliwa, ila refari yeye hakuona, akaamua kukataa. Lazimeni akatoka akaja kumfuata refari, bana pale kilichotokea kwamba huyu kafanyaje, kababuliwa. Ila kwa vile moja kwa moja mwamuzi alishatoa maamuzi yake, akamwambia bwana huyu hakubabuliwa. Yeye akabali kushikilia kwenye msimamo wake kama bwana huyu hajababuliwa, akapingana na maamuzi ya mwamuzi wake wa pembeni Lazimeni. Sahihi ya kwa moja kwa moja wachezaji wa timu pinzani wameamua kususa, kwa sababu waliitwa mpaka viongozi wao wakakaa wakazungumza pande zote mbili, wakaamrisha kama bwana basi tulipoishia bado ndio tuendelee. Upande mmoja kuna wachezaji wawili, upande mmoja kuna mchezaji mmoja aliyobakia. Kwa hiyo ikiwa tulipoishia ndio pale pale tuendelee, lakini bado wamegoma, hawataki kuendelea. Wanachokitaka wao kwamba lile goli yule kashababuliwa, kifupi wapate goli alafu na bado fanyaje mchezo zidi kuendelea kucheza, yani kwamba lile liwe goli lao kashababuliwa tayari, wamepata wao magoli mawili kwa goli moja. Iko kitu ambacho refa yeye alishafanyaje, alishakikataa, anachoamuru wewe kwamba bwana mpira nataka uendelee pale pale ulipoishia. Mwisho wa picha maamuzi ya refari baada ya kule kususa kuendelea kucheza, moja kwa moja akaamuru kwamba bwana wamesusa, mimi nahesabu dakika zangu. Zitapofikia tamati dakika zangu zimeisha, kwamba moja kwa moja mimi nitafanyaje, namaliza mpira na wagea ushindi ambao wafanyaje wako tayari kurudiana kwa mchezo na wapo uwanjani. Kwa moja kwa moja mwamuzi hakuwa na maamuzi mengine zaidi, alisubiria muda uliokuwa tayari umetamatika, yeye akaamua kupuliza vipenga vyake vitatu na kumaliza mpira. Nilichokiona mimi hapa kifupi, kabla ya mchezo na imani mwamuzi ya kuongea vizuri na vibendera wake wote wawili, kwa sababu unazungumza hivyo, angekuwa kaongea nao vizuri, labda kuagea majukumu yao kama bwana, katika mchezo huu nahitaji majukumu yenu nyewe yawe kaza na kaza, kwa sababu huu ni mchezo muhimu, na imani haya yote singekufikia kutokea kama hivi. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi ni kocha wa mchezo na ujua vizuri, na ujua sana nikizungumza hivyo. Katika hii mistari ambayo tunachezea, mstari wa nyuma hatakiwi ukanyagwe, lakini kuna mchezaji bado kwa Bwana Zinga wa timu pinzani anakanyaga, lakini kwetu sisi tuko na fair, na mchezaji wangu mmoja anaona, anamwambia refa, refa anapeta, anamwambia cheza mpira. Poa, na Lazimeni naye upande huo huo naye alikuwa anaangalia na kuona. Sema Lazimeni naye akaamua kucrash, yani kwamba anafuta na anapotezea. Ajui kama maisha kwa finali na mchezo wa maamuzi na tunaumizana kwenye makosa kama yale. Reality kuna kapteni wa timu pinzani kama ulipatikiwa kumuona yule kapteni yeye mwenyewe tu kwa mdomo wake mwenyewe anatamba kwa wachezaji pinzani, kwa anawaambia kama bwana mimi pale nilibabuliwa.